Kwenye line ya simu nipo na shabiki wa Simba. Aggy, habari za asubuhi?
Salama, habari yako?
Salama. Unaongea na Singano kutoka Cawabe Media, upo live?
Yeah.
Jana mmecheza mchezo wenu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji na mmepata sare ya bila kufungana. Kwako ulikuwa ni mchezo wa aina gani kwa namna ambavyo umezitazama dakika 90?
Ulikuwa ni mchezo mgumu. Siku zote Dodoma pale uwanja wa Jamhuri akicheza na Simba huwa wanajitutumua sana. So kwangu mimi nilitarajia hayo ambayo yameweza kutokea jana na nilijua lazima wataikamia game na game itakuwa ngumu kwa upande wetu. Na kwa kweli nilikuwa naiona draw tangu dakika ya kwanza ya mchezo kwa the way ambavyo Dodoma walivyokuwa wanacheza. Kwa hiyo mechi ya Simba na Dodoma Jiji huwa ni mechi ya nje ya uwanja. Kwa hiyo mambo mengi yanafanyika nje ya uwanja, kama mlisikia maneno maneno yalikuwa mengi kabla ya mechi na nini. Kwa hiyo ni mechi ambayo siku zote, yani miaka yote tukienda pale Jamhuri Dodoma kucheza na Dodoma Jiji huwa tunapata wakati mgumu sana. Hata tukishinda basi ni goli moja, zikizidi labda mbili basi, lakini ni mechi ambayo kwa upande wetu huwa inatutesa kabisa kabisa.
Umezungumzia nje ya uwanja, pengine matukio gani ambayo uliona kwenye mechi ya jana, mambo ya nje ya uwanja ambayo yalisadifu na dakika 90 uwanjani, Aggy?
Kwanza niseme tu Dodoma Jiji ni sisi tunapenda kuita sijui nisemeje, tunapenda kuita nyuma mwiko ndogo kwa sababu pia hata walioko wanao wasimamizi wa hiyo timu, tuseme sijui wasimamizi sijui
Viongozi walezi
wa hiyo timu wanajina kuna ule upande mwingine. Kwa hiyo siku zote huwa inakuwa mambo ya nje ya uwanja niliyoona, nimeona mengi, nimeona mambo ya uchawi yamefanyika. Goalkeeper tumeona alichokifanya golini. Tumeona half time wakati anaingia aliweka kipindi cha kwanza aliweka alichomeka kitu, then wakati anatoka akachomoa akahamia akahama nayo kipindi cha pili upande mwingine. Kwa hiyo ni mambo ya nje ya uwanja ambayo tunazungumzia, ambayo kwa Simba yetu sasa hivi uzungu umekuwa mwingi sana na watu hata ukizingatia huu ni mwezi wa Kwaresma, ni mwezi wa Ramadhani, watu hawajali kabisa. Kwa hiyo niseme tu ni vita. Kwa hiyo mambo ya uwanja yalikuwa ni ukiachana na maneno, lakini pia tumeona yalikuwa yanafanyika. Ila nitake tu kuambia viongozi wangu wa Simba, mechi ya Dodoma Jiji na Simba ni afadhali hata tunapocheza na Yanga, sababu afadhali hata unapocheza na Yanga kwa sababu Yanga tunamjua vizuri, tunajua vitu wanavyofanya. Kwa hiyo wale wana yani Yanga unacheza na Yanga kama Yanga, lakini ukicheza na Dodoma Jiji unacheza na timu mbili. Kwa hiyo hiyo mechi huwa kwetu inakuwaga ni mtihani mzito na ni mechi ngumu. Viongozi wa Simba sasa ni wakati wa kuamka. Kwa nini tukienda kucheza na Dodoma pale Jamhuri tuna struggle sana kupata matokeo? Kwa nini tunapata shida kupata matokeo tukicheza na Dodoma? Tumecheza na Prison juzi, tumecheza vizuri kabisa. Jana hivyo. Lakini pia niseme selection ya wachezaji, kuna muda kocha nilishangaa anamtoa striker, anabaki na viungo, hakuna striker pale mbele, hakuna namba 9. Kwa hiyo yani namba 9 ile kabisa mchezaji hakuna. Baadaye akaja akamuingiza Baraka kwa kuchelewa sana. Mimi nilijua ile sababu kama alikuwa anamtoa mwalimu basi angemuingiza Baraka. Hilo ni la kuzingatia. Tunaenda kwenye dabi, huwezi kufanya vitu kama vile. Kwa hiyo kuna wakati pia selection ya mwalimu inachanganya kidogo, yani mambo yanakuwa hayaeleweki. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Sawa, Aggy, mmekuwa nyuma sasa ya pointi 5 dhidi ya mtani wako Young Africans. Inapaswa ushinde dabi ya Kariakoo ili mambo yaende kuwa mazuri zaidi. Mnaingia kwenye dabi mkiwa mna pressure kupoteza alama 2 dhidi ya Dodoma?
Niseme tu kitu kimoja. Mimi kwa kweli kwa upande wangu sina pressure na timu kwa sababu naijua timu yangu kwa hii miaka minne, the way tuna struggle. Sasa kama shabiki kidogo unaanza kuzoea maumivu. Kwa hiyo kwa upande wangu nimeshaanza kuzoea maumivu ambayo sisi tumeyapata kwa hii miaka kadhaa ambayo sasa hivi tuko nayo. Lakini kwa hizi siku za karibuni kuanzia dirisha dogo tumeona kidogo uhai wa timu unaanza kurejea. Timu yetu bado haijapata ule muunganiko mzuri.
Ile combination bado haijakaa vizuri. Japo wanaendelea kujitafuta, na kwa kweli tu niseme tu niwapongeze wachezaji walioingia dirisha dogo, wameleta mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chetu. Tunaona mabadiliko ya timu, tunaona wanavyocheza, tunaona wanavyostruggle, vijana wadogo damu changa wakisaidiwa na Chama pale, timu kidogo imeweza kupata utulivu. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mechi ambayo haitokuwa nyepesi na pia si ngumu. Vyote vinawezekana kwa sababu ile ni dabi. Yeyote anaweza akapata matokeo kwenye dabi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba pointi 5 ni nyingi, lakini kama tukijitahidi tukafanya vizuri tukaweza kumfunga mtani wetu pale Zanzibar, basi tayari tunazipunguza hizo point. Kwa hiyo na mimi imani yangu kubwa ni kwamba japo tuna struggle, lakini kwa matumaini ambayo yako sasa hivi kwa kikosi chetu, na naiombea timu yetu ushindi, tunaweza tukapata ushindi pale Zanzibar then tukapunguza hiyo gap, lakini kama tutapoteza Zanzibar basi tutaanza kusahau ubingwa wa Tanzania.
Aggy, mimi ni kushukuru sana kwa muda wako na nawatakia kila la heri kwenye mchezo wenu.
Asante sana.
Kwenye line ya simu alikuwa ni Aggy Simba huyo.